Mapango yaliyotumika kujificha wazee wetu wakati wa vita au kwa kuwaogopa tu wakoloni. Moja ya mapango hayo yaliyojaa takriban mkoa mzima wa Njombe ni haya ya Utengule nje kidogo ya mji wa Makambako. Mzee Mesiko Fute mwenye umri wa miaka 90 ndiyo mwongoza watalii katika mapango haya. Anasema yameanza kutumika takriban miaka 200 iliyopita.
Hapa tunaweza tukatumia masaa tunapoingia, tunaweza kutumia lisaa, hata lisaa halisi. Tunaweza tukaongelea, tukasema jamani, masukulieni kama mnakuja, ndio hapa kwenye nyumba ya kwanza. Hapa ni pala. Hapa ni ua. Hapa ni ua. Kwenye nyumba huko tunakwenda tunaingilia pale penye mlango mdogo wa kutamba. Hata hapa wote tunasimama, wote tunatosa. Na kuna fyungu wengine wapumbavu wengine wa dunia wanapikia hata manani mafyungu vyao. Haya mapango wakati wa mkoloni, wakati nikisaliwa nikielezewa kwamba mapango tulikuwa tunaishi wenzenu kwa vita wanapoingia wasungu, ni sijui ilikuwa mwaka gani walipoingia kwa wasungu. Mimi maana sikuwa mkubwa wa kusema nieleze kinyume ya sheria ya wale wakubwa hapa.
Na wewe unavyokadiria una miaka mingapi?
Wa hapa mnitizame kama mnajua kutizama, mnitizame makamu haya, mnitizame tu wenyewe kwa makamu haya. Maana wenzetu wataalamu kidogo, sisi wengine hatujipindi.
Mtihani.
Maana wasasa wakati shule zilikuwa hasipo, shule zilikuwa hasipo, wazazi hawakujua hata miaka, walikuwa wamesaliwa kama ni watu tu, kama mang'ombe wamesaliwa. Wakati tukikuwa tuko kama vijana, walisema jamani, kwenye mpango la pango kule kuna nyumba za wahenga, walikuwa wanaishi watu. Kwa kuhusu wanakimbia wasungu wakija. Wasungu kumbe walikuwa hawana nia mbaya, walikuwa wanataka kutuelimisha elimu. Sasa wao wenzetu wa zamani walikuwa wanaogopa rangi ile.
Mzee Fute anasema pango hili ni kubwa sana, wanaweza kukaa hata watu 100 huko ndani, lakini wakati wa kuingia na kutoka ni mazoezi tosha.
Kwa kweli nawashauri watu waje wafike wajifunze kwamba wazee wetu wa zamani walikuwa na utaalamu gani wa kuweza kumshinda mkoloni kujificha, kwa sababu kuna mapango makubwa kabisa ya kuweza kujificha na kuingia huko kunahitaji ukakamavu wa hali ya juu. Kama huna ukakamavu wa kutosha huwezi ukaingia, kwa sababu kuna tisha.
Utalii mwingine unaweza kufanyika mkoani Njombe na wa kuona na kujifunza mambo ya kitamaduni ya makabila takriban 10 yanayopatikana katika mkoa wa Njombe, ambao ni Wabena, Wakinga, Wahehe, Wapangwa, Wamanda, Wawanja, Wamagoma na Wamasagati. Utalii huo unaweza kuhusu taratibu zao za kila siku, matambiko na ngoma. Katika matambiko, sehemu muhimu ya kujifunza swala hilo ni msitu wa asili wa Nyumbanitu na mapango yake. Msitu huu unatumika zaidi na kabila la Wabena na ni maarufu sana. Koo za Wabena zimekuwa zikiachiana uongozi wa msitu huu na yapo masharti kadhaa ya kuingia ndani ya msitu huu. Moja ya masharti hayo ni kwamba hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia na viatu au hata kofia. Na mkiwa mmetoa viatu na kofia, wazee wanaolinda msitu huu ni lazima waiarifu mizimu kwa kupiga hodi.
Imba Fute Kiswaga Mkongo pa nyumbani yetu. Abakenza abamtwa abafire wacha nyumba hii. Tinyire hambantu hile balole salama, wahome salama watu wangu. Karibu sana.
Mtu au mtalii akifika hapa atajifunza mambo mengi, lakini kivutio kikubwa ni kuku weusi ambao huwa hawapungui wala kuongezeka.
Zamani tukianza zamani walikuwepo ng'ombe ambao walitoka pangoni kuja kushinda msituni. Baada ya kuingia Mjerumani kama alivyozungumza mzungu kuharibu eneo hili, wale ng'ombe mpaka sasa hawapo, ila wanaoonekana sasa ni kuku kama mlivyoona wakati tunaingia. Hawa kuku hawapatikani msimu mzima, wanapatikana kwa muda wakati ule wa maombi.
Kama alivyozungumza mzee chifu kwamba huwa kunakuwa na ibada maalum ya kuomba kuanzia mwezi ule wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wale kuku wapo. Kufika mwezi wa 11 tunapotarajia kwenda kulima, wale kuku huwezi kuwaona.
Huwezi kuelezea uzuri wa msitu wa kitamaduni wa Nyumbanitu bila kufika mapango yake.
Kama nilivyoeleza mwanzo kwamba kuna ng'ombe wa asili walitoka pangoni kwenda kuchinja msituni. Walikuwa wanakaa kwenye chumba hiki hapa, chumba cha kulala ng'ombe hiki. Ndio zizi la ng'ombe. Na njia ya kutokea ilikuwa ndio hii hapa. Wanatoka hapa wanaenda msituni. Na muda wanapotoka wale ng'ombe, hata ilikuwa mchana, itatokea giza. Giza ile ndio maana ya nyumba nitu. Nyumba nitu ni sehemu ile ambayo hata jirani yako huwezi kumuona. Kwa hiyo karibu kuona maana ya nyumba nitu.
Sheria ya mapango hayo ni kwamba mlango wa kuingilia hautumiki kutokea. Kwa hiyo ukiingilia hapa, huwezi kutokea hapa hapa. Ni lazima ufike katika mlango wa kutokea. Na huku ndani ni kiza kinene na ni burudani tosha.